Hivi ndivyo asemavyo Bwana wa majeshi, ya kwamba wakati Jacob alikuwa anatoroka kwa ajili ya Esau ili asije akauliwa na ndugu yake, kwa maana kuna kitu ilifanyika na Esau akaanza kumtafuta Jacob ili aweze kumuua, lakini Mungu akafanya Jacob aweze kutoroka na akatoroka mahali alienda akalala. Bible inasema ya kwamba Mungu alimtokea akamwonyesha, licha ya kuwa umekimbizwa sana, I am your God. Licha ya kuwa umekimbizwa sana, mimi ni Mungu wako. Mungu ananiambia nikuambie, licha ya kuwa umekimbizwa sana, yeye ndiye Mungu wako. Licha ya kuwa watu wamekuchukia sana, yeye ndiye Mungu wako. Licha ya kuwa wanaona kana kwamba utaisha, yeye atasimama na wewe. Nataka nikuambie, Jehovah is on your side licha ya mambo yote. Jacob akiwa amelala mahali pale, akaiona ngazi imetoka mbinguni, akaona malaika wanashuka wakitembea. Mungu ananiambia nikwambie hivi, Jacob alikuwa nadhania kile kitendo kitafanya Mungu hata yeye amtenge na ugane na ndugu yake Esau. Mungu hajaungana na maadui zako. Mungu hayuko upande wa wale wanaokuchukia. Mungu hayuko upande wa wale wanaokutafuta wakumalize. Mungu amejitenga na wao, amesimama upande wako ili aweze kukufanikisha katika maisha. Mwambie Bwana ni asante. Shukuru Bwana tu nusu dakika, mwambie Bwana ni asante. I don't know kule unapitia, I don't know wale wamekukimbiza, but ukiona Mungu anaongea, kuna watu hapa wanaona nyumbani hakuna makao, hakuna usalama, hakuna mtu anaweza akakimbilia kwake, but God knows what is going to do in your life, my sister and my brother. God is going to make a way hapo ambapo hapana njia. Thank you, Lord Jesus. Mtu ainue mikono ashout, thank you Jesus. Nimesema uinue mikono na ushout. 1 2 3. Unaweza ukashout kuliko hivyo. 1 2 3. Thank you Jesus. Baada yake kuona yale mambo, Bible inasema ya kwamba Mungu akiongea sana sana ni vizuri mtu kutoa sacrifice. But Jacob hakuwa na chochote cha kutoa. But alichukua jiwe akaliweka mahali pale, alafu akamwambia Mungu, kama nitaenda salama na unipatie chakula, mavazi, na unilinde na unibariki hapa ambapo umezungumzia, nitarudi mahali hapa kukushukuru na kutoa sadaka zangu na fungu zangu za kumi. Today I don't have anything to give you, Lord, but I know vile umeongea utasimama na mimi na utanibariki, na ukinibariki sitasahau mahali hapa ambapo umenibarikia. Nitarudi nitoe fungu la kumi na sadaka zangu nitazitolea mahali hapa. My brother and my sister, today labda umekaa kama Jacob, hauna kitu katika mifuko yako, hauna kitu unaweza ukamtolea Bwana, lakini hivi ndivyo Mungu ananiambia nikwambie, usisahau, maana baada ya ibada hii kuna kitu Mungu atafanya na maisha yako yatachange na yatabadilika kabisa. Mungu atayafanya mambo ambayo yanaitwa instant miracle na unbelievable miracle zitafuatana na miujiza itatendeka kwako, utashangaa. But usisahau ya kwamba mahali hapa Mungu amekuzungumzia ya kwamba licha ya kuwa umekimbizwa sana, hawatakufikia. Maadui wako hawatakufikia. Maadui wako hawatakuweza. Maadui wako hawatakuona ukiwa chini, hawatakuona ukiwa umerarukiwa. Mungu alimake sure ya kwamba amemficha Jacob mpaka akamfanyia kazi. Mungu akambariki, akamuongezea. Mungu akampa familia, akampa na watoto, akampa na mali. Wakati huu wote Mungu akifanya kazi, hawakuwa wanaonana na brother yake ambaye anaitwa Esau, Ambaye alikuwa anataka kumuua. Mungu akamuinua sana, akatenda mambo ya ajabu. Na Bwana alipoyatenda haya mambo yote akasema, wakati ndio huu. Hivi ndivyo Mungu asemavyo katika maisha yako. Kuna watu atakuficha kutoka kwenye macho yao, atakuondoa usoni pao, akujenge kwanza, akubariki kwanza, akuinue kwanza, aweze kukupatia mali, abadilishe maisha yako. Wote waliokudharau, God akikujenga watakuwa hawakuoni. Na kuna wakati ambao kuna magari ama mijengo ambayo inajengwa, watu wakiwa wameweka fence, haijulikani nini kinafanyika ndani, lakini kuna wakati unafikanga mabati inaondolewa, kazi inaonekana ile ambayo ilikuwa inafanyika. Nataka nikuambie from today, gwĩ kũndũ Ngai egũkũirigĩra. Kuna mahali Mungu atakuzingira, kuna mahali Mungu atakuweka ndani. Ile kazi Mungu anafanya watu wasije wakaiona, pia wasije wakaijua, lakini wakati utafika na Mungu atakuchomoa, na hautakaa sana bila kuchomolewa, kwa maana ile kazi inafanyika ni kazi ya Mungu, si kazi ya mwanadamu. Kazi ya mwanadamu inaweza ikaenda miaka, inaweza ikaenda miezi, lakini Mungu anaweza akaifanya hiyo kazi na one week, one month, anaweza akaifanya hiyo kazi hata na one day, anaweza akaifanya hiyo kazi na madakika, maana anaitwa Jehova Isudukenu El Elohim, Mungu ambaye anaweza kusaidia na kumfanya mtu atokee tena. My friend, waliokukimbiza Mungu atakuficha kwanza, akujenge, akuinue, akubariki. Praise the name of the Lord. Ingia mbele za Bwana, mwambie akufanyie hivyo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie akufiche, akufanyie kazi. Mwambie nifiche kutoka kwenye mikono ya maadui, nifanyie kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba ili Bwana akufiche, akufanyie kazi, watu wasikuone, waliokudharau kwanza wasikuone, wasijue hata uko wapi, wasijue ile kazi Mungu anafanya, watasikia baadaye, maana nimekuambia, Mungu ameniambia watakutafuta before 15 days. Inaweza ikawa hizi 15 days ndizo Mungu atakuficha, ndizo Mungu atafanya mambo mpaka wakutafute, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we love you, we worship you, we adore you, Lord. We give all the glory and all the honor, King of glory, because Jehovah, you are good God. Even me, Father Lord, ninaomba unifanyie kazi, Bwana wa mabwana, kaweze kunichomoa, Bwana wa mabwana, kwa njia ambayo ni ya kitofauti. Raboskatahil bahashke rokostavi na shabri gantad zadobosetea. Yes, sikiza. Baada ya Mungu kumjenga na kumbariki Jacob, akamwambia now it is the time, rudi ili aliyekuwa anataka kukumaliza aone mawazo niliyokuwa nayo juu yako. Yeye alipanga uishe, lakini nimemweka hai aone ya kwamba nilikuwa ninakupenda. Still nimemuhifadhi hai aone ya kwamba nilikuwa na mpango wa kukubariki, na ajue ya kwamba mimi ni Mungu wako. My friend, kuna watu hata kama wako na kansa na hata kama iko stage 4, wao ni maadui wako, hawatakufa mpaka waone kile Mungu atatenda in your life. Hawataenda mahali mpaka waone kile Mungu atafanya. Esau, Mungu alimuhifadhi hai mpaka akaona kile Mungu amefanya kwa Jacob. Akaona Jacob vile amebarikiwa, akaona watoto wa Jacob, akaona wake wa Jacob, akaona mali za Jacob, akajua surely ni mimi nilikuwa namchukia my brother, lakini Mungu alikuwa anampenda. Your sister anaenda kujua ni yeye anakuchukia, Mungu hajakuchukia. Your brother anaenda kujua, watu wale wanakuchukia wanaenda kujua ni wao, sio Mungu ambaye amekuchukia. Na kuanzia dakika hii ninaachilia matendo ya Bwana juu ya maisha yako. Sema I receive it. Naachilia matendo ya Bwana juu ya maisha yako. Sema I receive it.
Sema tena kwa nguvu, naachilia utajiri, naachilia mali, naachilia pesa, naachilia manyumba, naachilia mambo makubwa. Sema I receive it. Sema tena tena. Haya, la mwisho ndilo hili. Jacob hakuwa anafikiria kwa sababu ya vile waliachana na Esau watawahi kuja kuongea. Kuna mtu hudhani mtawahi kuja kuongea tena, basi kuongea. Mungu ananiambia nikwambie, be ready, maana anakuja kukaa kwako siku kadhaa, kwa maana uadui uliokuweko Mungu ashaumaliza, ashaumaliza kabisa, ashaumaliza kabisa, ashaumaliza kabisa. Mtu ambaye haukuwa unafikiria mnaweza mkaongea tena, mtaongea tena. Your sister anakuja kukutembelea, your brother anakuja kukutembelea, na hawatakuja mikono mitupu. My God, sharibokatoribazeka. Kuna mtu anaweza ingia kwenye maombi ya mshukuru Bwana, maana kazi ya Mungu ni ya ajabu na mkono wa Bwana ni wa ajabu. Rehema za Bwana ni za ajabu. Wazazi wanaenda kuongea na watoto wao, wazazi wanaenda kutembea kwa watoto wao, wazazi wanaenda kukuita. Watu wataitwa nyumbani waongee mambo iishe. Watu wataitana, watu wataitana, watakutafuta. Before 15 days watakutafuta. Before this end of this year watakutafuta. Before end of this month watakutafuta. My friend, watakutafuta, kwa maana Mungu akisema amesema. Even me nitakuja hapa na testimony. Kuna watu watanitafuta, kuna watu watanitafuta, wengine wako nje ya nchi, wengine wako katika nchi hii, watanitafuta. Bwana ananiambia makashalilo lilotena makarabasentarababose reita shadaganda basente meriveke pesdeki na handaraba roshakarabagando robosentea rimashianzanahanto robosekea. Jesus, I love you. I thank you, Father. Thank you, Father Lord. In the mighty name of Jesus. Kama unapendezwa na unafurahishwa na vile Mungu hunitumia, ninataka nitoe hii nafasi ya watu kuniombea. Nataka nitoe hii nafasi watu waniombee. I thank God. Kama asubuhi ya leo nilikuwa hapa saa 10 na kitu. Asubuhi ni mimi nilikuwa Inooro FM nikihubiria watu, nikahubiri, nikaomba huku kwa kanisa, alafu nikarudi kujiandaa. And I thank God, Mungu anafanya kazi kwa jinsi ya kawaida, maana kunipatia nafasi on Sunday kwenye Inooro sio jambo la kawaida. Kuna watu wamejengeka asubuhi ya leo, kuna watu wamebarikiwa asubuhi ya leo, kuna watu wamemuona Mungu. Na mimi ninajua mimi na Mungu tuna urafiki, na mimi Mungu hunitumia. Kuna watu niliambia tukatae the spirit of death, na wale walioomba wakiwa serious, they know kama sio Mungu mambo kama haya yangetokea. Mambo mengi ninawaambia kataeni hili jambo, huanga nimesikia kutoka heaven. Basi siku ya leo nasikia watu wanne ambao waliondoka maishani mwako na walikuwa wa msaada, Mungu anawarudisha maishani mwako by power, by force. Mungu anawarudisha. Wataanza kukutumia pesa tena, wataanza kuwa baraka tena kwako, wataanza kukuombea tena, wataanza kutoa unabii tena kwako, in the name of Jesus. Na kwa maana Mungu wangu anafanya mambo ya ajabu, ninyoshe mkono uniombee. Na wakati unaniombea, pokea grace ambayo huaga ninatembea nayo. Pokea grace ya kufanikiwa, kubarikiwa na Mungu kukulipia bills zako na kusafiri bila madeni kwa sababu ya Jehova Shama. Wakati unaniombea, kuna grace ambayo itashuka juu ya maisha yako.
Wakati unaniombea kuna grace Mungu ataachilia in your life. Mimi haijalishi nani atakayeniacha, mimi lazima niendelee. Wapendwa, mimi haijalishi nani atakayegoma, mimi maisha lazima yasonge mbele. Macho yangu haiangalii wanadamu, inaangalia Mungu wa mbinguni. Macho yangu haitegemei mwanadamu, inategemea Mungu wa mbinguni. Wapendwa, sijaweka imani kwa watu, nimeiweka kwa Jehova. Na ndiyo maana ninakuambia ya kwamba niombee, ili kile Mungu alifanya ndani yangu afanye ndani ya maisha yako, and you will survive kule wengine hawasurvive. Utayafanya mambo wakati watu wanalia, ndio wewe utajenga, ndio utanunua magari, ndio utafanya mambo makubwa, because I know there is a grace ambayo Mungu ameachilia in my life. Ninahubiri kwenye redio na television, kote kunahitaji pesa na Mungu anapeana. Bill za church Mungu analipa, bill za kwangu Mungu analipa, Mungu ananisomeshea watoto, Mungu ananiwekea gari petroli, Mungu anasimama na mahitaji yangu. Wenye tunasaidiana, tunasaidiana, manyumba bado tunalipa. There is some grace, there is a grace ambayo Mungu amenipatia ya kusurvive, ya kusurvive without struggling. There is a grace ambayo inashuka juu ya maisha yako. Pray for me, my sister and my brother. Wakati unaniombea, una receive something kutoka kwangu in the name of Jesus. You are tapping this anointing, unajiconnect na this anointing. Kwa nini ukae chini ukiomba? Kwa nini ukae chini wakati unataka kureceive? Kwa nini ukae chini, my friend? Nyosha mikono yako niombee. Mimi najua maadui wangu wanaweza kuwa wengi, lakini hawezi wakanizuilia kuendelea. Hawawezi wakaizima ndoto yangu, hawawezi wakayazima maono yangu. Na mwenye kunichukia anaenda hasara mwenyewe. Hakuna hasara ninayopata kwa sababu ya adui. Hapana, Mungu ameniweka on the safe side, my friend. Hata kama una maadui, God, he will make sure you will be on the safe side, na utaenda hasara. Hata nani aondoke, hata nani azime msaada wake, my friend, you will continue. Hata nani akatae kutumika, utaendelea. Hata nani akatae kusimama, utaendelea. Hata kama nani atagoma, utaendelea. My friend, pray for me, pray for me, pray for me. Haya, simuinue sauti zenu muniombee, mpokee hii grace. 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 Wakati wa corona ni survive na hii grace. Hatukupata tukiwa na deni ya church. Mungu alikuwa analipa 60,000 every month. Wapendwa, grace hii itaandamana na wewe, si kupata deni ya nyumba, maana Mungu alitembea na mimi wakati huo, ndio tulipeana sana, kwa maana Mungu alikuwa ametupatia zaidi. My friend, kuna grace Mungu amenipatia, niombee uipokee, niombee uipokee hii grace. Mungu anaitumia watu kutoka mbali na pande. Nilikwambia nililipiwa kuhubiri kwa television mwezi mzima na mtu ambaye hajawahi niona ni kunisikia. Ako upande wa Kitale, lakini alinilipia mwezi mzima nihubiri kwa television. My friend, there is a grace. Haijalishi nani anakujua, akikosa kusimama, Mungu atautuma msaada wako kutoka mahali pengine. That is my life. That is my life. Kama sadaka haitatosha, Mungu atatuma msaada wake. Kama tithe haitanitosha, Jehova atatuma msaada wake. Kama pati na sawata nitosha, Mungu atatuma msaada wake. My friend, pray for me that you may receive this grace. Grace ya kusurvive katikati ya majini, katikati ya wachawi na waganga, katikati ya madevil worshiper, Katikati ya machafu ya shetani una survive. Una survive katikati ya dhambi na unatomboa ukiwa msafi. Hey, si kawaida. Inaitwa grace. Inaitwa grace. Inaitwa grace ya Mungu. Grace of God is upon me. Grace of God is upon me. Omba ukinitaja na jina, omba ukinitaja na jina, utashangaa vile Mungu atayafanya mambo yako. Utashangaa. Utashangaa. This week kuna kazi Mungu alikuwa ameniambia niifanye. Kazi ambayo imenigharimu karibu shilingi 100,100. Na yote imefanyika kwa sababu ya grace. Ni grace. Mimi ni kuamini tu, ninakubali, grace inashuka. Wale ambao tunatembea na wao wanajua ni grace. Ninawaonyesha mpaka M-Pesa yangu haina kitu. Grace. Dakika chache Mungu ananitumania. Inaitwa grace, my friend. Inaitwa grace. Mimi nawaambiaga bora tu nikubali kwenda. Mungu anajua kule fare itatoka. Gharama zangu za jiani Mungu anajua vile atafanya. Bora tu nikubali kuifanya kazi ya Jehova, na nilikubali. Inaitwa grace. Ramashanta maganda bazeketerio. Manderebo shataraboria bagento. Ninakuabudu Bwana Mungu wa Mûirûrî, ninakuabudu Bwana. Umenitoa mbali sana Mungu wa Mûirûrî, ni asante. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Mûirûrî. Na ijulikane yupo Mungu wa Mûirûrî katika dunia nzima. Ijulikane yupo Mungu wa Mûirûrî. Kwa hii grace ambayo Mungu amenipatia, ninaomba tunapoendelea kuomba, watu watakaosikia wanaweza kufanya jambo, wajitoe mbele za Bwana. Ukuje uplant your seed kwa hii grace, uone kana kwamba Mungu si mwaminifu. Lile jambo unaona kama limekwama kwama, uone kana kwamba Mungu hatalikwamua. You will see this grace and you will see what God can do in your life. My friend, I know God amenichagua kwa ajili ya maisha ya wengi. Sisemi ya kwamba muache kuomba, hapana. Nimesema uendelee kuomba, lakini utafute your sacrifice, ukuje upande ndani ya hii grace, ujiconnect na this anointing. Maana Kornelio alikuwa naomba na anatoa, na kwa sababu ya hiyo akajiconnect na mafuta ambayo ilimfanya Petro akuje kwake na maisha yabadilike. In the name of Jesus, I know my God. I know my God. I know my God. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Mûirûrî. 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 Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Mûirûrî.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu. Jiconnect na haya mafuta. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Mûirûrî. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Mûirûrî. Backup wangu walienda. Sisikii my backup. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Mûirûrî. Na ijulikane kwamba yupo Mungu anayeponya. Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Mûirûrî. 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 Mungu ninayemtumikia. Juzi tulikuwa na Brother George, tulikuwa na Pastor Kim, tulikuwa na Pastor John kwetu nyumbani. Na kuna kazi Mungu aliniamuru niende niifanye kwetu nyumbani, na sikuwa na pesa. Na wakati niliita Pastor John nikamwambia kuna mzigo nimepewa, ilikuwa on Wednesday, nikamwambia kuna mzigo nasikia Mungu amenipa nifanye kwetu nyumbani, but I don't have money, but I have faith ya kwamba Mungu atanisaidia. Nikauliza John, utakuwa available? Akaniambia yes on Thursday. Nikauliza mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Kim, na yeye pia tukaongea na tu wengine sons wangu wawili, wakaniambia wako sawa. Nikamwambia God, watu wako wa kufanya kazi, pesa ndio hakuna. My friend, ilikuwa on Wednesday after fellowship. Nilipoenda kuangalia simu yangu ili nimtumie Pastor John pesa ambazo aliniambia zinahitajika kwa ajili ya vitu ambazo tulikuwa tununue, nikapata mtu kutoka Amerika amenitumia pesa ambazo nilikuwa ninasema sina. My friend, hii inaitwa grace of God. Inaitwa grace of God. Inaitwa grace ya Jehova. Nikawaambia simu yangu ilikuwa na pesa hii, but angalia Mungu ameshatenda. Wapendwa, tukaenda ni kule kwetu upande wa Murang'a. Mungu aliniambia niende ni change hiyo nyumba ya wazazi wangu, na tukaenda. Mungu alituma pesa mingi, niliwanunulia mpaka TV mpya nzuri na kubwa, nikaenda nayo. Tulipokuwa tunafanya hiyo kazi, niliwaambia kwamba nimetamani kuwafanyia wazazi wangu kitu miaka mingi, lakini saa hii nikiwa na miaka 40 something naenda kugoga 50, ndio Mungu amenipatia uwezo wa kuwafurahisha wazazi wangu. Kim ni mshuhuda. Mama yangu aliona hiyo TV akataka kulia machozi, karibu anene na lugha na hajajazwa. Kwanza yeye ni wa Catholic, lakini aliomba nje akalia machozi ya moyo kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Tukimaliza, baba yangu alipoona nyumba yake vile imekuwa, alifungua kifua chake akatemea mate, akaachilia baraka kwetu na akasema tuishi kubarikiwa. Wapendwa, hii kazi ambayo nimeifanya wiki hiyo sijafanya kwa sababu ya kuwa na pesa mingi, ni kwa sababu ya imani. Mungu akaniambia dadi wangu wa nyumbani aliyenilea kiroho pia na yeye nimbariki na TV kama hiyo. Wapendwa, nikanunua pia TV nikampelekea dadi yangu. Mungu akaniambia pia mama yangu ambaye wa Kinangop, yani wiki moja nimepeana television tatu, na sio kwa sababu nilikuwa na pesa, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana aliye juu na anayaweza mambo. Hii grace ipokee maishani mwako. Hiyo grace, receive it in your life. Receive that grace.
Ninapokuambia kuna grace ipo, wapendwa, ipo. TV tatu kwa siku, kwa wiki moja. Hai, hili si jambo la kawaida. Huu ni mkono wa Bwana. Na huko tulienda tukapaka rangi, tukafanya hivi na hivi. Hey, my God. Hata mimi saa zingine naangalia nyuma ile kazi Mungu amefanya, ninashangaa. Mungu akaniambia niwekee my mom fence nzuri, maana fence yake ilikuwa imeharibika. Hii ni testimony ninatoa ili ujue unapojiconnect na this anointing kile Mungu anaweza akafanya. Nikaambia mafundi waingie jana waweze kufanya kazi, wakaingia. Na walipoingia sikuwa na pesa za kufanya ile kazi yote, lakini my son mmoja anaweza akashuhudia. Tulipokuja hapa kuna mtu aliniambia anataka kuniona, nikaja. Pesa zile nilikuwa nahitaji kwanza akanipatia. Nikienda kutoka mwingine bila ripoti, naye akaingia akaniambia, nimesikia unaenda Kinangop. Aliniwekea petroli ya shilingi 5,000 ya kwenda kuangalia hiyo kazi, alafu tena akanisukuma na zingine 5 niende nilipe mafundi. Hii grace ndio ninaongea juu yake, hii neema ndio ninaongea juu yake. Unaweza amuka bila chochote, lakini Mungu atahakikisha hakuna kitu itasimama in your life. Do you remember mwaka huu kianza nilikwambia namna gani Mungu alisema no kwaming kwaming, hakuna kukwama katika maisha. Unakumbuka hivyo? Mimi nimetembea na hili neno na nimeshangaa na Mungu. Saa hii wazazi wangu watatu, mzazi mmoja wa kiroho na wazazi hao wengine wawili, wako na smart TV, hata si digital. Mmoja tu ndiye tulipatia digital kwa maana yeye hajafikia smart, lakini hao wengine ambao wako na akili za wakati huu, hao tumewapatia smart TV na sio ya pesa kidogo, because there is God in heaven. Haya sishuhudii ili nilinge, ninashuhudia ili mjue wakati utafika yale mambo umetamani kuyafanya maishani utayafanya na wiki moja tu, utafanya na siku moja tu, utafanya na mwezi moja tu. My friend, bora make sure your fellowship with your maker iko sawa. If your fellowship with your God iko sawa, one day imetosha Jehova, one week imetosha Jehova. Saa hii wazazi wangu, mzazi wa kiroho anafinya remote, mzazi wangu wa Kinangop anafinya remote, mzazi wangu wa Murang'a anafinya remote. Na hili jambo nimelitamani kwa muda, lakini Mungu wakati wake ukifika hakuna atakayesema la. My friend, unaenda kubarikiwa. If umejiconnect na haya mafuta, haya mambo unaenda kuyafanya, unaenda kuinua maisha ya watu wenu, unaenda kuyafanya mambo. Na leo ninatangaza, sio kwa sababu ya mshahara, ni kwa sababu Mungu akatakutumania. Mimi siyafanyi mambo na sadaka, siyafanyi mambo na tithe, na yafanya mambo kwa sababu Mungu ananitumania. Mungu atakutumania. Wewe jiconnect tu na this anointing, uniombeange, unipende. Wengine wakiongea kinyume na mimi, wachana na wao. Wewe endelea kunisupport, endelea kusupport this vision. Ukisikia tunahubiri kwa TV, wewe support hayo maono. Ukisikia tunahubiri kwa radio, support hayo maono. Huyu Mungu ambaye unasimama na yeye atakushangaza, maana anaitwa jemedari wa vita, anaitwa Mungu wa majeshi. Kwenye ukuta wetu kuna till number mtu anaweza akaitumia na ukasema ya kwamba nimejiconnect na hii anointing na hii, nimejiconnect na hii anointing na hii. Kile unafanya leo kitakuja kukufurahisha miaka na siku zinazokuja. Unaweza ukaona hiyo 2,000, 1,000, 500, 200, mia ngapi ni nyingi sana, but utakuja kushangaa kwa vile Mungu atakavyofanya in the name of Jesus. Nataka kama mmesimama mkae chini, Alafu ushike mkono wa mwenzako, muombee mafuta ya Bishop Mûirûrî yamsaidie kwa mambo yake in the name of Jesus. Mafuta ambayo haing'eng'ani, inafanya kazi kwa smoothly, kwa njia rahisi. Bora tu kuamini Mungu anafanya kazi. Kaa chini uombee mwenzako huyo mmekaa na yeye, mwambie Ngai wa Mûirûrî teithia mũndũ ũyũ. Nduge tiga gwĩta Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, ĩta Ngai wa Mûirûrî. Ĩra Ngai rũgama na mũndũ ũyũ. Ĩta Ngai wa Mûirûrî. Ambia Mungu wa Mûirûrî, hey, simama na huyu. Wamama ombeni, vijana ombeni, teens ombeni, kila mtu aombe. Ambieni Mungu wa Mûirûrî, huyu Mungu amenitoa Githogoro, huyu Mungu alinipigania kwenye mapepo ya mji huo, kwenye uovu wa mji huo. Mungu amenipigania Vedegwa. Huku kuna majini, huku kuna wacha shetani, kuna watu wa devil worshiper, kuna maadui hawapendi Injili, lakini Mungu amenishikilia, Mungu amenisaidia, Mungu amenipigania. Hata nyumbani Mungu amenitendea mema, Mungu amenikirimia neema, Mungu amenitetea. Hey,